Siku ile nilivyokuja nilikiona chumba cha ndani. Alafu chumba ni kikubwa tu. Kwanza nimekielewa chumba kina choo. Leo unanionyesha chumba cha nje. Chumba kwanza ni kidogo. Alafu chumba cha nje mimi sikiwezi. Si unanielewa? Mimi hapa nilichokuja nikufuata hela yangu, nataka hela yangu.
Sikiliza nikwambie. Swala la kurudisha hela kwangu hilo sahau. Na alafu unanidai mimi ndo nilokuleta, mtafuta alokuleta hakurudishie hela yako. Na kama chumba hujakipenda sijakulazimisha. Unaweza ukatoka ukaenda kutafuta sehemu nyingine.
Kumbe ni mbabaifu wewe. Siku ile nilivyokuja hela umeipokea haraka haraka. Leo hii nakwambia chumba cha nje sikiwezi, unaniambia nitafuta leo nilete, akatoe ndio ulipokea hela.
Bwana usinichanganye, mimi ndo nishakwambia hivyo. Sirudishi hela, utajiona na aliyekuleta. Upo? Usinichanganye.
Oya wazoni. Mwanangu mimi na mchongo. Na mchongo kama utatimia, sina shikidoni yani.
Wewe una mchongo mwanangu? Baridi, nielekeze huo mchongo.
Pale Kiomboi pale kuna mrugaruga kaja. Unajua katika pita pita zangu hivi nikakutana na mtoto wa kishua yani. Afu mtoto wa kishua anatakaje kuishi Uswahilini. Unanipata pata hapo? Kwa yule jamaa akataka kuja kupanga Uswahilini. Mimi nikaona sio vizuri, nimempeleka wapi? Kiomboi. Pale sisi tunapangisha. Nikajisogezea Kiomboi. Kwa hiyo mimi nataka tumfanyie mchezo ule. Yaani kuna misheni inabidi tuiweke hapa. Hii misheni ikitiki. Ah, sikufichi mwanangu yani. Ndoto sisi tunalipuka tu.
Dada, habari za asubuhi dada.
Salama kaka, kwema?
Kwema kabisa. Bwana Yesu apewe sifa na utukufu.
Amina milele.
Ah, vipi pengine labda unaitwa nani?
Naitwa Anti Mwajuma.
Anti Mwajuma. Oh, sawa sawa. Jina zuri sana. Sasa Anti Mwajuma, pengine labda naweza nikauliza swali?
Uliza.
Oh. Ah, naweza nikaulizia pengine mkate labda bei gani?
Unaweza ukaulizia mkate.
Bei gani?
Mkate ukiwa mmoja kama hivi ni shilingi 500, ila ukiwa mfuko mzima kama huu hapa ni shilingi 1000.
What? Umesemaje? Unauza bei gani?
500 ukitoa mmoja, ila mfuko mzima shilingi 1000.
Oh, wow. Kumbe biashara za Uswahilini ndo bei chake kiasi hiki.
Hivyo ndio bei zetu huku Uswahilini.
Basi si mbaya. Labda pengine sijajitambulisha. Nitachukua mkate hapo, lakini naitwa Fero, ni mfanyabiashara mpya nadhani kidogo nimeamua nije nitulie kwanza, nitulize kichwa kidogo.
Poa, huo mchongo mimi nakuachia wewe. Wewe utakuwa kibini, mimi nitakuwa behewa na kusikiliza ndugu yangu.
Sasa hapo ninachokitaka kukifanya mimi, tunajua tunampata yule Shinuna mdogo wako yule.
Ndio.
Mimi yule mtoto wa mjini yule. Yaani muonekano wake tu, yaani mchezo anauweza. Kwa hiyo tunamtumia yule. Mimi nitakuja na yule mrugaruga, Shinuna tutamweka njiani. Mimi nikifika pale nikimkuta Shinuna nampa salamu mbili tatu, naambia nisubiri na huyu Beach boy. Unajua akitusubiri pale, mimi napenya hivi, nikipenya tu wewe unatokea.
Poa, mimi nimekuelewa vyote vyote. Yaani hapo jambazi afundishi kazi. Wewe niachie mimi hapo. Mimi nishaelekea na nishajua.
Na yule jamaa anavyomuona ili kutembea kitu 200,000, kitu 400,000 mpaka milioni, kitu cha kawaida. Na unasemaje mshindo kama tunaupata na muda kama huu?
Poa, ndio maana nilikuwa nasikia mkono wangu na washa, si unajua na hizi hela na mimi mkono ukiwasha tu hizi hela. Sasa mimi kama ninavyokuambia nakuachia wewe, mimi namaliza dakika za mwisho.
Nimetoka maisha fulani hivi classes, kwa hiyo nimeamua nije nikae Uswahilini. Kwa hiyo naamini tutakuwa majirani wema na mambo yatakaa vizuri, na kuna siku nyingine naweza nikaja hapa nina dola sina change, kwa hiyo ukinikopesha nadhani itakuwa hakuna tatizo. Kwa hiyo naomba uaminifu juu ya hilo, maana tumeshakuwa majirani tayari.
Sawa, nimekuelewa.
By the way, unaweza ukanipatia mkate?
Unataka wa shilingi ngapi kaka?
Nipatie wa 500 tu. Unajua sisi watu tukishua huaga hatuli sana kama Uswahilini, si ndio? Oh. Oh, huku na dola huku. Kwa hiyo ngoja nikuangalizia hapa. Naona kuna visenti senti hivi.
Wewe nikupe 500 utakutosha?
Wewe utanitosha tu, wewe usiwaze.
Basi sawa.
Kula sana napo pia ni kumaliza mtaji, si unajua tena. Yaani kumbe biashara za Uswahilini ni nyepesi kiasi hiki.
Polojo.
Oh, hapa kuna mchongo.
Na mchongo gani?
Hapa kuna mchongo wa hela. Hizo hela unazo wewe.
Nazo mimi?
Eh.
Kivipi?
Msikilize Polojo.
Nisikize Shinuna. Yaani mpaka tunafika kwako wewe, sisi tushapiga mahesabu na tushajua tunalifanyaje hili swala. Kwa hiyo tusikilize sisi. Si unanielewa? Kwa pale nyumbani pale kuna mshamba. Na yule mshamba nilivyomwangalia na hela. Na nikaangalia hizi hela tunazipataje? Nikaona wewe ndo tunazipata zile hela. Unanisikiliza hapo eh?
Nakusikia.
Ehe. Kwa hiyo tunachokifanya sisi, yaani mimi nitatoka na yule jamaa yule. Nitakuja naye. Alafu huyu wewe utatoka naye, kuna sehemu utakaa.
Pale sehemu mimi nitapita, nikipita nitakutana na yule jamaa, nitakuacha wewe upige naye story. Kipindi unapiga naye story, anakuja bwana wazoni. Akija wazoni ndo anakuja kumaliza kama chizi yani.
Ila kabla sijakupa mchongo, mwanangu unakuwa unanifelisha sana katika michongo yangu. Hapo sijui mwanangu nini yani tatizo. Kama tuna ugomvi yani.
Sasa nafeli mimi, unafeli wewe. Wewe ndo unanifelisha mimi. Michongo tunapiga fresh, mwisho wa siku unaanza kuyumba yumba. Wewe ndo unanifelisha mimi, michongo yako inakuwa jau.
Sasa sikia mwanangu. Pale mtaani tunajua kuna vyumba tunapangisha. Sasa mwanao katika kutembea tembea nikakutana na mdada. Huyo mdada akanielekeza vipi, wewe mimi nataka chumba. Nikamwambia kuhusu chumba, ondoa shida. Au ondoa shaka. Mtaani chumba kipo. Ninachotaka unisaidie kitu hichi kimoja. Mimi nataka yule demu umletee vitimbi mpaka pale apaone pachungu. Yaani kifupi aache ndala.
Ah.
Akienda chooni upo. Akifanya hiki upo. Yaani unamkela mkela tu. Wewe mwenyewe sina kujua mwanangu. Ndio maana nikasema mimi kazi hii nikimpa jitu hii imeisha.
Mimi nimekusoma mwanangu. Wewe unataka tukamletee sisi mazongezonge au vipi?
Yeah.
Tukamletee vitimbu vitimbu mpaka atoke mule ndani aache ndala, si ndio? Sasa wewe sikia, wewe niachie mimi. Shughuli tunaenda kuanza leo saa 12.
Kwa hiyo pale ukifika pale ni wewe na unamkataa yani, kama umjui yani.
Sasa mimi mchezo utaweza kweli?
Sasa hapo unashindwa wapi? Kwa wewe hutaki hela. Yule jamaa kutembea na 200,000, 300,000 mpaka milioni kitu cha kawaida. Sasa sisi napiga mshindo kama huo unasemaje?
Nisikilize mdogo wangu. Hadi mimi nimekufuata wewe na kujua vizuri na kuelewa vizuri. Hizi habari unafanyaje? Unaziweza. Kwa usiseme mimi nitaweza kweli. Wewe hapo inabidi ujikatae mchongo uweze.
Aya, subiri. Katika leo tunagawana shilingi ngapi?
Sasa huo ndo mchongo sasa.
Sasa nisikie. Kwenye hiyo hela hapo tunapiga pasu. Si unanielewa? Yaani kama itapatikana 200,000, 300,000, 400,000 tunaangalia sasa hii tunaigana vipi? Azidi hata mtu hata shilingi 10. Kama yoyote itaipatikana, sisi tunapiga pasu. Mfano inapatikana labda kila mtu 300 300. Wewe ukiipata unaifanya nini? Wewe utaenda kununua nguo, si simu nini na change inabaki.
Haya sawa.
Polojo, hii namba 6 inacheza kote kote, ishakubali kukaba, ishakubali kushinda. Ujikatae.
Tunaitia pale.
Yaani mimi hapo yaani ukifanya hivyo mwanangu, wewe unyama, kwa sababu unavyokuelekeza lenye chela. Kwa sababu chumba ambacho nataka tumweke chumba cha sister. Ili mwanangu mimi ishanifika rohoni. Yaani ninavyokuambia sister akirudi tu ili cheche. Wewe mwenyewe sister yetu unamjua yule. Akifunga ngendembwe lake au vangi lake, oya hapatoshi.
Sasa trip hii usije ukanifelisha. Sio nakamilisha mchongo mchumba na chandala, afu dakika za mwisho ukiniona mimi nipo kule unapita hivi mama unapita hivi. Oa, trip hii nakwambia hivi hatuongei tutaumizana.
Wewe fanya hili mwanangu.
Hiyo imeisha mwanangu.
Baridi.
Au vipi?
Yeah.
Sasa usije ukafeli.
Sifeli mwanangu.
Ukizingua trip hii bwana mimi sikuachi salama.
Sifeli mwanangu, wewe ndo shida.
Oh, baridi mwanangu.
Naumbuka. Yaani sister akirudi tu tutaonekana wote jau. Polojo jau, Mabonye jau. Sister tena ndo tunaonekana ndo mshawishi kabisa. Ah.
Bora nilipokuona mdogo wangu. Huyu mdogo wangu anaitwa Shinuna.
Oh, sawa sawa.
Huyu ni mpangaji wangu huyu.
Ah.
Sasa bora ni kama nilivyosema nilipokuona kwa sababu mimi naingia hapo nitakuchukua hivi vitu vyangu. Afu kimwangalia huyu ndugu yangu na vile vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nisikilizie na dakika hii moja tu. Naenda hapo, narudi na wewe utaendelea na mambo yako.
Haya sawa, usichelewe.
Si unaniamini?
Haya, nakwambia.
Ah. Bwana ndugu yangu, ndio hivyo dakika moja.
Ah. Sawa sawa. Mambo Shinuna?
Poa, kwema.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Ah, naitwa Felo. Ah, jina zuri lakini vipi unasoma?
Ah. Hapana, sisomi.
Ah, nadhani tunaweza tukaanza
Yaani umenikimbia kimbia leo nikimbie nimekukamata. Wiki nzima nyumbani hujaonekana. Na wauliza mashoga zako hawajui sehemu gani ulipo. Kumbe upo kwa ubaria akakufungia ndani leo tu leo umetulia. Unatupa tabu sisi mtaani, si ndio? Tukutafutie msosi, mavazi na kadhalika na vitu vingine kibao, lakini wewe bado hutaki kutulia. Shule vile vile hutaki kutulia. Sasa kumbe ndio anakutia uchizi, si ndio? Sasa ngoja. Wewe baria, umesikia? Umesikia?
Shida nini kaka?
Nisikilize vizuri, si mnatia hela, mnatia hela, tunatia hela. Hapo na mharibu, si ndio? Sasa mimi nakuonesha.
Wapi jamani? Sawa jamani.
Tulia. Wewe tulia.
Nini jamani?
Inuka, inuka.
Unionea ndugu zangu jamani.
We.
Nimefanya nini jamani? Sina kosa lolote ndugu yangu.
Ulikuwa unamwongopea nini huyu?
Sijamwongopea chochote jamani. Mtoto watu mimi nimeongopea nini jamani?
Unasemaje?
Kama dada yangu tu, rafiki yangu.
Kama dada yako, huyu dada wewe umemtolea wapi? Unamjua vizuri huyu? Unamjua vizuri?
Kaka bwana samahani.
Unamjua vizuri? Wewe.
Oh, na sasa na wewe.
Usitake kunilaumu. Usitake kunilaumu hapa.
Sambo gani? Mimi naambia mtu sengine hana hela. Oh, na sasa mje kucholeshana hapa.
Wewe na usinipande kichwani hapa ujue. Mimi nishaharibu siku ujue, usinipande kichwani ujue. Mwenyewe sielewi vile vile.
Mambo gani? Sasa tushariana.
Tuondoke huko tunaenda kumalizana na Polojo.
Sasa mimi nilikwambia mimi mtu sengine hana hela.
Sio nilikwambia. Usinilaumu kila siku mimi wewe. Wewe.
Unanielewa?
Nakuelekeza.
I'm recording. That's
Ah, wewe nikuulize swali. Unafikiria nini katika ubolongata wako hapo?
Sifikiri. Goodbye.
Ah, rudi hapo. Avua shati.
Shut up you.
I'm taking a break. You are not going to see me here for a long time, but I will be around.
Mbili shapatikana bado moja.
I wonder. Wewe unacheka nini? Wewe kama shule uendi na hela shuleni ndio uendi, si ndio?
I'm recording. That's
Sisi niwafanye nini ndugu zangu nyinyi yani? Endelee. Sio bora cheka.
Action.
Huyo ni ndugu zangu siwaelewi jue.
Dako mwenye kakisa kwamba ile sio simu, ile ni toy.
I'm recording. That's
Dako mwenye kakisa kwamba dako mwenye kakisa kwamba dako mwenye kakisa kwamba ile sio simu, ile ni toy. Ndio nimemuzia simu huyo huyo. Dakika za mwisho dadako ndo akaniwekea mimi zamana pale nikatoka. Ila vinginevyo, yaani sasa hivi ungesikia mimi nipo kituo.
Yes, I knew it. It's gonna hurt. It's gonna be difficult.
Oya, tukiwa kama Bibo.
I'm recording. That's
Bibo.
Wewe nawe kama Bibo.
Asubuhi tu. Asubuhi tu hizo.
Yes, I knew it.
Tuna nini?
It's gonna hurt. It's gonna be difficult.
Fly katupata hivi.
Hiyo simu kamuuzia huyo mpangaji. Na huyo mpangaji
I'm recording. That's
Haya, ingia kwenye mudi, tukupie kibao. Tukupie kibao, ingia kwenye mudi.
Yes, I knew it.
Ndio, amsha amsha, na shangwe na vigelegele, jitahidi.
It's gonna hurt. It's gonna be difficult.
Nisikilize nikwambie.